Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kutenga wasaa kupata fursa ya kuweza kukaa na kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anakusudia kusema nasi siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi rasmi kabisa kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo kama Waefeso 4:13 inavyosema. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa pamoja na ujuzi, ili uwe una maarifa na ujuzi kama alionao Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Yesu Kristo, uweze kuzungumza kama Yesu Kristo na uweze kutenda kama Yesu Kristo. Hivyo basi, mafundisho ya Neema na Kweli yanakujia kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale ambao wanasikiliza kwa njia ya redio na kwa wale ambao wanasikiliza kwa njia ya Facebook pamoja na YouTube pamoja na podcast, nayo kila siku mafundisho yanakuwa posted. Kwa maana hiyo basi, kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kuweza kupata access ya kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisaidia kueneza ama kujulisha watu uwepo wa mafundisho ya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema, hakika mmedhihirisha kwa vitendo kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Maana mwanafunzi ni yule anayekubaliana na kusaidia kusambaza ujumbe wa mwalimu wake. Na kwetu sisi wa Kristo, mwalimu wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwashirikisha wengine habari ya uwepo wa mafundisho ya Neema na Kweli, hakika umedhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo na ni mwanafunzi kweli kweli. Kwa hiyo nasema asante sana, endelea na moyo huo, endelea kuwahabarisha wengine, endelea kuwashirikisha wengine, endelea kuwafundisha kile ambacho umesikia, lakini endelea kuwaalika wengine nao waje wasikilize. Tunatembea na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo. Na kabla sijaanza somo hilo ama kuendelea nalo, niseme vitu viwili vya haraka haraka. Kitu cha kwanza, kitu ambacho nimekuwa nikisema siku zote, kama kile ambacho unakifahamu kinakupa matokeo ambayo unayataka na matokeo ambayo yanakubaliana na kweli ya Yesu Kristo, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo ambayo unayataka, matokeo ambayo yanakubaliana na kweli ya Yesu Kristo, basi nipe fursa nisikilize, kwa sababu ninachokizungumza nina uhakika nacho. Nina uhakika wa matokeo, nina uhakika kwamba kinafanya kazi. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni nadharia, lakini ni kitu ambacho nimekifanyia kazi na nimeona matokeo yake na nimeona matunda yake. Hivyo nipe sikio. Nina uhakika kwamba ukinisikiliza kwa makini, kwa kuwa tunachokizungumza ni neno la Mungu, ukisikiliza kwa makini na ukachukua hatua kufanyia kazi kama vile ambavyo neno linaelekeza, hakika lazima upate matokeo ya kile ambacho neno la Mungu limesema. Nilisema pia kwamba kwa sababu tumekuwa tukipata simu nyingi sana na tukipata maswali haswa kuhusiana na eneo la uchumi na fedha, eneo la uchumi na fedha. Na nikasema basi siku ya Ijumaa, kwa maana ya tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 nitazungumzia habari ya fedha na uchumi katika ufalme wa Mungu ama katika maisha ya Mkristo. Si mambo haya ni mepesi mno, ni mambo marahisi mno. Kiukweli kabisa, Mkristo, mtu aliyezaliwa mara ya pili hatakiwi kuchapika, hatakiwi kupitia hali ngumu. Ukiona mtu anapitia hali ngumu ni kwa sababu hajakubali kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema. Wanatafuta shortcut. You see, najua haya mambo ni mepesi sana rafiki. Uwezi ukapewa mbegu za kwenda kupanda shambani alafu ukaamua kuzila zote alafu ukategemea utakuwa na chakula. Si ukiamua kuwa kiwavijeshi lazima upate matatizo. Lakini utakapoamua kufanyia kazi kile ambacho neno la Mungu limesema, ninakuhakikishia kabisa una uhakika wa kupata matokeo. Na Mkristo hakukusudiwa kuishi maisha duni. Mkristo alikusudiwa kuishi maisha ya juu. Na kama uamini rafiki, nitakupa challenge moja uangalie. Si sasa hivi tunafahamu mafundisho ya hivi karibuni yameleta kuna mapokeo mengi sana yameingia, yamevuruga watu. Lakini kiukweli kabisa, kwa mfano angalia kwenye taifa letu la Tanzania, angalia sehemu ambayo Ukristo ulifika. Angalia sehemu ambayo Ukristo ulifika na angalia maeneo ambayo Ukristo hakufika, alafu ufananishe maendeleo. Utaona sehemu ambayo Ukristo ulifika maendeleo yako juu kuliko zile sehemu ambazo Ukristo hakufika. Kwa sababu gani? Ukristo maana yake ni ustawi. Ukristo maana yake ni afya njema. Of course siku hizi tumoja tumeingiliwa, kwa hiyo ameingia mambo mengine mengine ya ajabu ajabu, na ndio maana Bwana Yesu ananyanyua watu kama wakina Huruma Gadi ili waje wairudishe kweli yake katika kanisa, ili nini? Kanisa liendelee kutembea katika ustawi. Hivyo usisahau basi tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 itakuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutazungumza habari ya fedha na uchumi kwa Wakristo ama kwa Mkristo, ama katika maisha ya Mkristo ama katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jiandae, waambie na wenzio, wakae, nitakuonyesha mambo yalivyo mepesi, utatoka katika changamoto ulionayo, utaenda kwenye level nyingine kabisa. Sasa tuendelee na somo letu basi. Somo letu tumekuwa tukisimamia Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10 ama wa 11. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Kumbuka tu kichwa cha somo kinasema mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo Wakolosai 3:9 anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Nikakwambia hivi na nitaendelea kusisitiza na kwa nia njema kabisa kwamba mtu kama wewe umezaliwa mara ya pili, neno linaonyesha wazi kabisa asili yako ya kale, kwa maana ya Adamu, ile asili ya dhambi ulioirithi kutoka kwa Adamu. Kama wewe ni Mkristo unafahamu kuna kitu kinaitwa dhambi ya asili. Hiyo asili imeondolewa, haipo. Wewe umevaa asili mpya ya Kristo ambayo iko katika haki na utakatifu. Sasa mtu yeyote akija akazungumza na wewe ama akakufundisha, akaanza kuzungumza na wewe kana kwamba bado asili ya Adamu unayo, huyo mtu anakuambia uongo. Kumbuka, asili ya kale, utu wa kale pamoja na mambo yake, umekombolewa kutoka katika huo. Tuliona Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 19 anasema umekombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa uliourithi kutoka kwa baba yako na mama yako, ama uliourithi kutoka kwa wazee wako. Na kwa sababu hiyo ulipompokea Yesu Kristo ulikombolewa ukatoka katika upande huo ukahamia katika upande wa Kristo, na Mungu akawa baba yako. Na kwa maana hiyo anayekuja kuambia una laana ya kizazi cha 3 na cha 4, ama umerithi sijui babu yako na baba yako na mama yako na mjomba wako na shangazi yako alikwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa hiyo hayo matatizo yamekupata, lazima uombe rehema na kutubu, huyo mtu anakuambia uongo, kwa sababu anakuchanganya, anashindwa kujua kwamba wewe umekuwa mtu mpya, wewe umekuwa kiumbe kipya, wewe ni mtu mpya, sio yule wa kale. Na hata kama katika kuenenda kwako duniani kabla ya kuzaliwa mara ya pili ulikuwa umewahi kwenda kwa mfano kwa mganga wa kienyeji, ama umekwenda umefanya matambiko, ulipozaliwa mara ya pili, huyo aliyefanya matambiko, huyo aliyekwenda kwa waganga wa kienyeji alisulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, ukazikwa pamoja naye katika ubatizo wa maji mengi. Ulipotoka ukatoka katika upya wa uzima, ukatoka ukiwa mtu mpya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo usikubali kama umezaliwa mara ya pili mtu akazungumza na wewe kana kwamba haujazaliwa mara ya pili, kana kwamba haujaokoka. Mkatalie, kwa sababu huyu anakuambia uongo. Ndio maana kwa Kolosai 3:9 Paulo anasema hivi, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Utu wa kale mmeuvua. Msizungumze kana kwamba bado ninyi ni watu wa duniani. Ninyi sio watu wa duniani. Ninyi mmetoka kutoka katika himaya ya Ibilisi, mmeingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Wakolosai 1:13. Si rafiki, lazima uweze kutia msimamo. Bila hivyo utasumbuliwa sana. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Tafuta watu ambao wameenda kufanyiwa ukombozi, ama wameenda wanasema kufunguliwa nafsi, ama kuvunja laana kizazi cha 3 na cha 4, ama sijui kuvunja laana ardhi. Tafuta hao watu alafu waulize kama maisha yao yalibadilika. Hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Unasema yeye lakini nilianguka mapepo, nilifanya nini? Ya jina la Yesu likitumika, jina lipitalo majina yote, lazima lilete matokeo. Kilichofanya ukapata matokeo ni jina la Yesu, sio hicho hicho anachokwambia. Okay, jiulize swali hili. Inakuwaje unaambiwa kwamba ardhi yenu ina laana, ama umenunua ardhi ukaambiwa ina laana, alafu unasema njoo tuombe tuvunje laana ardhi, wakati mtumishi anaombea wewe unaanguka mapepo? Hivi mapepo si yalitakiwa akae kwenye ardhi, kwa nini anakaa kwako? Najua vitu vingine ni very simple tu kwenye akili yani. Wala uhitaji kuwa na akili nyingi sana. Wanaenda uwanjani, mnaambiwa leteni udongo tutafukuza mapepo kutoka kwenye ardhi. Watu ndo wanaodondoka mapepo. Alafu mnaondoka pale sema asikuwa kuna mapepo mengi sana shambani kwenu. Hayakuwa shambani, yalikuwa ndani yako. Isi, na wewe unadanganywa kwamba tumevunja laana. Isi, hivi vitu vinahitaji umakini rafiki. Sikiliza. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo. Sasa kumbuka rafiki, unapokubaliana na uongo, maana yake ni kwamba unakuwa ni mtumwa wa Ibilisi. Kwa sababu Bwana Yesu anawaambia Wayahudi walikuwa wakimwamini katika Yohana mlango wa 8, anasema mstari wa 44, anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kumbuka hawa ni Wayahudi ambao walikuwa wanamwamini Yesu.
Sikusoma Yohana mlango wa 8 ukaanza ule mstari wa 31, anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Alafu yanatokea mabishano kidogo. Mstari wa 44 anawaambia kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Yeye ni muuaji tangu mwanzo, asemapo uongo husema yaliyo yake. Yeye ni mwongo na wala kweli haimo ndani mwake. Na asemapo uongo, kwa maneno mengine anasema yeye ni baba wa uongo. Kwa hiyo maana yake ninapokubaliana na uongo, automatically Ibilisi anakuwa baba yangu. Kwa hiyo kama nitakwenda mahali mtu akawa anazungumza na mimi nilizaliwa mara ya pili, anazungumza kana kwamba ni mtu ambaye sijazaliwa mara ya pili. Kumbuka baada ya kuzaliwa mara ya pili, ngoja nikupe mfano mdogo tena nikuonyeshe kitu kingine. Hebu tena na hili swala la haleluya. Twende Wagalatia. Twende Wagalatia kidogo nikuonyeshe kitu kwenye Wagalatia. Twende Wagalatia mlango wa 3. Nianze mstari wa 13. Wagalatia 3 mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu Kristo kufa msalabani, alitukomboa sisi kutoka katika laana ya Torati. Hajasema laana za, laana ya. Maana yake kwamba Torati nzima ilikuwa ni laana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu alipowapa Israeli Torati ama sheria ama amri 10 pale mlima Sinai, alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema natambua taifa la Israeli na ninaingia agano nao, na watu wengine ambao sio wa Israeli mimi siwatambui. Kwa hiyo kitendo cha Israeli kupewa sheria, Torati, amri 10 ilimaanisha kwamba dunia nzima ilikuwa imewekwa chini ya laana kwa sababu ya hiyo Torati. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo amekuja akatukomboa kutoka katika laana ya Torati. Kwa hiyo kumbuka ile laana ya kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao ilikuwa imewekwa katika Torati, kwamba usipotunza yale yaliyoandikwa katika Torati, Mungu anapatiliza uovu wa wana kwa kizazi cha 3 na cha 4 cha wamchukiao, sio wampendao, wamchukiao. Na mtu aliyezaliwa mara ya pili anampenda Mungu, amchukii Mungu. Kwa hiyo kama umekombolewa kutoka katika laana ya Torati na umekombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa wazazi wako, mtu yeyote atakayekuja kuzungumza na wewe rafiki, akakwambia wewe uko chini ya laana, akakwambia wewe unapatwa na matatizo yako kwa sababu ya wazazi wako walikwenda sijui kwa mganga wa kienyeji, sijui kwa sababu kulikuwa kufanya matambiko, huyo mtu hajui maana ya Ukristo. Huyo mtu haelewi maana ya kuzaliwa mara ya pili. Huyo mtu hafahamu kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya, wala yeye hajitambui kuwa amekuwa kiumbe kipya. Sijui kama unanielewa rafiki. Ni la muhimu utie msimamo. Sasa sikiliza hii. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili nilikwambia, Wakorinto wa pili mlango wa 5. Mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Kwa hiyo anasema mimi na wewe rafiki, tulipozaliwa mara ya pili baada ya kumwamini Yesu Kristo, tukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anasema kufuatana na Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13, anasema tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, tumezaliwa kwa Mungu. Na hivyo Yohana 3:6 Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ina maana tulivyompokea Yesu Kristo tukazaliwa mara ya pili, Mungu akawa baba yetu. Na kama Mungu ni baba yako rafiki, katikati ya wewe na Mungu hakuna kizazi chochote. Hakuna kizazi cha pili, cha tatu na cha nne. No, Mungu ni baba wa wote. Ni baba kwa mzee wa miaka 90, Mungu ni baba kwa mtoto wa mwaka mmoja, kama huyu mtu anamwamini Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi anasema ulipozaliwa mara ya pili, ya kale yote, angalia ule mstari wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza kidogo, kuna kaneno anakaacha kananipa shida kidogo, kwa hiyo kananitatiza. Anasema hivi, niende kwenye King James Version, anasema therefore if any man be in Christ, he is a new creature, old things are passed away, behold All things are become new. Anasema tazama yote yamekuwa mapya. Si kwenye Kiswahili hawajaweka hilo neno yote, wameacha nadhani. Ngoja niangalie kama wameliweka. Anasema hivi, kwenye Kiswahili anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ile pale kutakiwe tazama yote yamekuwa mapya. All, yote yamekuwa nini? Mapya. Maana yake nini? Maana yake ile mstari wa 18 anakuambia hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Anasema hayo yote yaliyokuwa mapya, vitu vyote katika maisha yako wewe ulizaliwa mara ya pili sasa vinatokana na Mungu. Na kwa Mungu kunatoka nini? Kwa Mungu kunatoka uzima, kwa Mungu kunatoka baraka, kwa Mungu kunatoka mema. Kwa hiyo mtu yeyote akaja akakwambia kwamba kuna mauti imetoka kwa Mungu, huyo mtu anakuambia uongo. Mtu akaja akakwambia wewe umezaliwa mara ya pili una laana, huyo mtu anakuambia uongo. Mtu akaja akakwambia kwamba mambo maovu na mabaya yanakuja kwako yametoka kwa Mungu, huyo mtu anakuambia uongo. Kwa sababu gani? Mungu ni mtoa uzima, Mungu ni mtoa baraka, na Mungu ni mtoa mema. Na kwa maana hiyo sasa vitu vyote ulivyo navyo baada ya kuzaliwa mara ya pili vinatokana na Mungu. Kwa hiyo wewe umekuwa kiumbe kipya. Ngoja nifafanue kidogo. Maana yake ni hii, chukulia ungekuwa umekwenda kwenye mkusanyiko, aidha umekwenda kanisani ama umekwenda kwenye nyumba ya mpendwa, mtu ambaye ameokoka, wana ka fellowship pale wamekuita, alafu wewe ulikwenda haujazaliwa mara ya pili, haujaokoka kwa lugha nyingine. Maana yake ni kwamba kama umekuja pale na kwa kuwa wapendwa wako katika maombi kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, mapepo yote yanapaniki, yanabaki nje. Kwa hiyo wewe unaingia ndani, ukiingia ndani unakutana na habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaamua kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, unaamua kuzaliwa mara ya pili, unakubaliana na kazi yake kamilifu ya msalaba, unakubali kwamba alikufa akafufuka kwa ajili yako. Kwa hiyo unampokea Yesu katika maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nini kinatokea unapompokea Yesu? Maana yake ni kwamba unazaliwa mara ya pili. Na kufuatana na Wakorinto wa pili 5:17 anasema unakuwa kiumbe kipya. You become a new creature. Kwa nini anasema unakuwa kiumbe kipya? Kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yanatokea. Si kama alivyokuwa Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Kwa hiyo wewe unapozaliwa mara ya pili, Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ama Kristo anakuja anakaa ndani mwako, na yeye ni Mungu 100%, na wewe ambaye ni mwanadamu katika mwili ni 100%. Kwa hiyo mnaunganika, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa roho moja, mnakuwa mwili mmoja. Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema kwamba yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Lakini pia ukienda kwenye Waefeso mlango wa 5 ukaanza mstari ule wa 26 ukaenda mpaka 30, Paulo anazungumzia habari ya mume na mke, na anazungumzia, anasema nazungumza kwa habari ya ndoa kwamba hawa wamekuwa mwili mmoja, sio wawili, wamekuwa mwili mmoja. Alafu anasema sizungumzi kwa habari ya ndoa, anazungumza kwa habari ya kanisa, kwa maana Kristo na kanisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili umeunganika na Yesu Kristo, umekuwa mwili mmoja na roho moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba una 100% ya Mungu ndani mwako na wewe ni mwanadamu 100%. Kwa hiyo ndio maana qualify, hufuzu kuwa mwanadamu. Yani okay, niseme hivi, yani wewe ni mixture, ni mchanganyiko wa Mungu na mwanadamu. Ndio maana unaitwa kiumbe, creature, kiumbe. Ndio maana Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Umekuwa kiumbe kipya. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba utakapokuwa umetoa maisha yako kwa Yesu, ukazaliwa mara ya pili kupitia neno la Mungu, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanapita. Yale mambo yote yaliyosababisha mapepo yakakuganda yote yanaondoka. Kwa hiyo utakapotoka hapo nje ya hiyo nyumba ama nje ya hilo kanisa, yale mapepo yatabakia pale nje, yanashangaa na kusubiria. Maana yake hayakuoni tena. Kwa nini? Umekuwa kiumbe kipya, kiumbe ambacho haukuwahi kuwepo kabisa. Si naomba ngoja nisome mstari wa 17 kwenye lugha ya Kiingereza. Tafsiri moja ya Biblia inaitwa Amplified Bible. Kwenye Amplified napenda alivyoiweka. Sikiliza anavyosema. Tutajifunza hivyo hivyo mdogo mdogo tutafika. Anasema hivi: therefore if any person is engrafted in Christ the Messiah, he is a new creation, a new creature altogether. The old previous moral and spiritual condition has passed away. Behold, the fresh and the new has come. Hey, yeah. Yaani right, ungesikia anavyozungumza hapa. Anazungumza anasema kwamba unapoingia ndani ya Kristo, ya kale, tabia ya kale, hali ya kiroho ya kale, makorokoro yote yanakuwa yameondoka na kila kitu sasa hivi kinakuwa kipya kizuri cha kupendeza. Kwa hiyo utakapotoka pale nje ya ile nyumba, watakapoangalia hawakuoni tena. Why? Kwa sababu umekuwa kiumbe kipya.
Why? Ulipozaliwa mara ya pili umeunganika na nani? Na Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwenye Warumi 8, twende nikakuonyeshe kwenye Warumi 8. Warumi 8, si swala la kuzaliwa mara ya pili, sio swala la dini rafiki yangu. Si mtu anayekuambia kwamba Ukristo ni dini. Ukristo sio dini. Sikiliza, Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kinachofanya mtu awe Mkristo ni Roho wa Mungu, Roho wa Yesu Kristo ndani ya mwanadamu. You see? Usidhanie kwamba unakuwa Mkristo kwa kwenda kanisani. Kila siku naisema hii kitu. Rafiki sikiliza, tukikuchukua wewe, tukakuingiza jikoni, tukakufungia wiki mbili, tukirudi baadaye hatutakukuta umekuwa sufuria. Hauwi sufuria kwa kukaa jikoni. Na hauwi Mkristo kwa kwenda kanisani. Hauwi Mkristo kwa kwenda kwenye majengo. Unakuwa Mkristo kwa sababu Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Yesu Kristo anakaa ndani mwako. Sikiliza Warumi 8 mstari wa 9. Warumi 8 naanza mstari wa 9. Anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Anasema mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo kinachofanya mtu awe Mkristo ni Roho wa Kristo ndani yake, ni Roho wa Mungu anaishi ndani mwake. Na ndio maana huyu Roho wa Mungu akija akaishi ndani yako rafiki, baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe unakuwa kiumbe kipya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu ile si okay. Unajua, sijui kama unanielewa rafiki. Ngoja nirudie tena mstari, niende taratibu kabisa. Sikia. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndo anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hiyo anasema huyu Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Kristo akikaa ndani mwako, wewe ni wa Kristo. Kama hayupo ndani mwako, wewe sio wa Kristo. Sasa anaposema Roho wa Mungu kaa ndani yako, maana yake nini? Twende nikuonyeshe kwenye Yohana 4, Injili ya Yohana mlango wa 4. Haleluya. Yohana mlango wa 4, alafu tuende mstari wa 24. Sikia kitu ambacho Bwana Yesu anasema kuhusu Mungu. Anasema hivi: Mungu ni roho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo roho, Mungu ni roho. Kwa hiyo anaposema Roho wa Mungu kaa ndani mwako, maana yake ni Mungu anakaa ndani yako. Mungu muumba mbingu na nchi anakaa ndani yako. Wewe kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo umeunganika, umekuwa roho moja na umekuwa mwili mmoja na Mungu muumba mbingu na nchi. Ndio maana Biblia inasema kwamba wewe ni kiumbe kipya, na ibilisi hataki ujue hili. Na watu wengi pia, haswa viongozi fulani fulani, hawataki ujue, kwa maana kwenye madhehebu ya dini hawataki ujue. Kwa sababu gani? Watapoteza control, wanaogopa kupoteza control. Si ni rahisi sana kummanipulate, kumcontrol mtu akwambia wewe una dhambi, unaenda jehanamu na kumtishia jehanamu ya moto. Lakini maadamu mtu akishajitambua, acha watu wamtambue, wajitambue wao ni nani, wampende Mungu, wamtumikie Mungu, wamheshimu Mungu, wamtii Mungu kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya hofu. Sikiliza, Mungu alijaribu hofu ya kumsaidia. Sikiliza, soma Biblia yako. Ngoja nikuonyeshe kwa haraka haraka. Katika Mwanzo mlango wa 6 wa 7, Mungu akaleta gharika, akaua watu wote, akaacha watu 8 tu. Baada ya gharika ile nini kilitokea? Nuhu ametoka pale, ameenda amelima na watoto wake, akanywa pombe, akalewa, akakaa uchi. Alibadilika? Hakubadilika. Baadaye akaenda Sodoma na Gomora, akamimina moto, akateketeza watu wote, akaacha watu watatu tu, Lutu pamoja na binti zake wawili. Baada ya pale nini kinatokea? Lutu anakwenda naye anapiga mvinyo, analala na binti zake, anafanya ngono na binti zake. Walibadilika? Hawakubadilika. Kwa hiyo Mungu alijaribu gharika, haikusaidia. Akaleta moto, haikusaidia. Alichofanya nini? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alipoonyesha upendo kwa kumleta mwana wake wa pekee, tuko mamilioni kwa mamilioni ya Wakristo tumemkubali Mungu, tunampenda mpaka tumepitiliza. Kwa nini? Kwa sababu upendo umetuvuta, na kwa maana hiyo sisi tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo sasa hivi naenenda kama mtu mpya, mtu wa rohoni ambaye niko ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Na muda umetuishia, tupate break, tukirudi tutamalizia kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Njogomi. Nafikiri mnanikumbuka. Leo nimekuwa pamoja nanyi kwa mara ya pili. Mimi nina ushuhuda na sitapenda kuongea sana. Nitaongea machache alafu nitamkaribisha wifi yangu ataendelea kuongea zaidi. Kwa mara ya kwanza nimeshiriki nanyi hapa, nilikuja na nguo kama nilivyoshika. Nilikuja na nguo mbili, moja ya Edna ambaye ni mtoto wangu, moja ya Teddy ambaye alikuwa amelazwa Muhimbili kwa tatizo la saratani ya damu. Na baada ya kufika hapa nilimpa mtumishi na tuliomba pamoja. Yule mtoto kwa kweli hali yake ilikuwa inasikitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiingia udini nilikuwa nimekata tamaa.
Nilikuwa nalia, ametokewa na vidonda, hawezi kula, unamlazimisha kwa fimbo, unamtishia mpaka aweze kula. Lakini kwa sasa mtoto ni mzima, ni mzima wa afya, anakula kwa siku mara 4. Na walimchukua baadhi ya vipimo wakapeleka Ulaya. Ile siku niliyokuja hapa, kesho yake vipimo vilichukuliwa vikapelekwa Ulaya. Baada ya kupelekwa Ulaya, wakati Muhimbili wameshathibitisha kwamba mtoto ana saratani ya damu. Kwanza alilazwa Mwananyamala, akatolewa, akapelekwa Muhimbili. Muhimbili akalazwa Mwaisela. Mwaisela wakamtoa kwa kumwambia kwamba huyu mtoto ana tatizo la saratani ya damu. Akapelekwa wodi ya Upendo ambayo ni wodi ya watoto. Hakika nilipofika Muhimbili niliona miujiza. Yule mtoto alishuka floor ya 3 mpaka chini, yeye mwenyewe wakati tulikuwa tunambeba hivi. Majibu ya Ulaya yalivyokuja, majibu yameonyesha saratani ya damu haipo. Yesu ametenda miujiza, mtoto ni mzima. Nimrudishie nini Mungu? Sina cha kumrudishia zaidi ya kumwambia Mungu nimrudishie sifa na utukufu. Nasema asante Bwana Yesu ametenda miujiza.
Baada ya mapumziko hayo mafupi, kama umenisikiliza na umesema ala, kumbe napozaliwa mara ya pili nakuwa kiumbe kipya, na mimi nataka kuwa kiumbe kipya, nitembee katika yote ambayo ni mapya ambayo Mungu amenipatia, basi fanya maombi pamoja nami, na kisha haya maombi yanatoka katika vilindi vya moyo wako.
Amina.
Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema na kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya hayo maombi sasa hivi, mbinguni wanashangilia hujawahi kuona. Yani baba yako wa mbinguni anarukaruka, anachekelea, anakuambia malaika nao wanashangilia kwa sababu tu umefanya uamuzi wa busara. Na mimi ngoja nifanye maombi juu yako, ili na wewe uendelee kusimama na kukua kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu namweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye anamzingira. Asante kwa ajili ya neema yako inayomwezesha kusimama katika wokovu wake na kumfanania Yesu Kristo. Amen. Mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.